Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mambo vipi mwanafamilia wa Mbengo TV? Nikushukuru wewe uliyesubscribe YouTube channel yetu. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali ungana na sisi kwa kubonyeza alama ya subscribe iliyo chini ya video hii. Wote tunatambua kwa sasa mwanamuziki Harmonize hayupo tena kwenye uongozi wa Wasafi ama hayupo tena kwenye lebo ya Wasafi, lebo pekee ambayo iliweza kusimamia kazi za mziki kipindi ambacho bado hakupata jina. Lakini kwa sasa msanii Harmonize amekuwa huru, ana uwezo wa kufanya kazi zake za mziki mahala popote pale. Na ikumbukwe moja kati ya mameneja wa Wasafi ambaye ni Salama SK ndiye aliyekuwa wa kwanza kuthibitisha jambo la Harmonize kujiondoa katika lebo ya Wasafi. Kwa kinywa chake Salama SK aliweza kufunguka na kusema kwamba Harmonize ndani ya moyo wake hayupo WCB, lakini kwa kipindi kile aliendelea kubaki WCB kimakaratasi. Lakini mwisho wa yote kwa sasa Harmonize yuko huru, hayupo tena kwenye uongozi wa Wasafi, na lebo yake mpya ambayo itaweza kusimamia kazi za mziki za Harmonize ameweza kuitambulisha siku za hivi karibuni, inaitwa Konde Music Worldwide. Hiyo ndio lebo pekee ambayo inakwenda kusimamia kazi za mziki za Harmonize kwa sasa. Unaambiwa huyo ndiye Makonde ambaye amepata baraka kutoka kwa JPM ya kugombea kiti cha ubunge. Na unaambiwa baada tu ya Harmonize kuweza kujiondoa katika lebo ya Wasafi, design kama ameendelea kupata mashavu mengi sana. Yaani madili yameongezeka sana, lakini pia Harmonize amekuwa huru kabisa kufanya kazi mahala popote pale. Na ikumbukwe kipindi ambacho Harmonize alikuwa chini ya uongozi wa Wasafi, alikuwa hawezi kufanya mahojiano na kituo cha televisheni cha Clouds Media. Unaambiwa Clouds Media wamekuwa na mgogoro wa muda mrefu pamoja na Wasafi, lakini pia mgogoro huo inasadikika mwanamuziki Diamond Platnumz ndiye muhusika halisi. Na unaambiwa kitendo cha Diamond Platnumz kuwa na mgogoro na Clouds ni jambo ambalo limekuwa likiwaasili hata wale wasanii wa Wasafi. Hapa nikimzungumzia Harmonize, Rayvanny, Mbosso, Lavalava pamoja na Queen Darleen. Wote hao kazi zao za mziki hazikuweza kuchezwa Clouds, lakini pia hawakuweza kupata nafasi ya kufanyiwa mahojiano na Clouds. Lakini kwa sasa baada tu ya Harmonize kuweza kujiondoa katika lebo ya Wasafi, tumeweza kumshuhudia amekuwa huru, na jambo hilo limeweza kudhihirika siku ya leo ya tarehe 24 ya mwezi wa 10 ya mwaka huu 2019, ambapo Harmonize alipata nafasi ya kutembelea kituo cha Clouds na akaweza kufly pamoja na wafanyakazi wa Clouds, lakini kubwa kuliko yote aliweza kufanya exclusive interview ambayo ameweza kufunguka mambo mengi sana. Miongoni mwa mambo ambayo aliweza kufunguka, kuna baadhi ya mambo ambayo Watanzania tunayajua, lakini pia kuna baadhi ambayo ilikuwa ni siri hatukuweza kuyajua, lakini siku ya leo Harmonize ameweza kufunguka akiwa katika uwanja wa Clouds Media Group. Harmonize ameweza kuzungumzia mambo mengi sana, na miongoni mwa jambo ambalo lilikuwa likimtesa sana Harmonize ni kwamba kwa sasa amekuwa akionekana na uongozi wake mpya kabisa ambao umekuwa ukisimamia kazi zake za mziki. Na moja kati ya mtu ambaye amekuwa akionekana naye sana ni Jembe ni Jembe, ambaye kwa sasa ndiye meneja wake. Kwenye mitandao ya kijamii baadhi ya watu wamekuwa hawamkubali Jembe ni Jembe, wamekuwa wakimtupia lawama kuwa huenda ndiye aliyehusika kumshawishi Harmonize kujiondoa Wasafi. Jambo hilo mwanamuziki Harmonize ameweza kulikanusha siku ya leo na kusema kwamba Jembe ni Jembe sio mtu ambaye alimshawishi Harmonize kujiondoa Wasafi, bali Harmonize yeye ndiye aliyemtafuta Jembe ni Jembe na kumuomba aanze kusimamia rasmi kazi zake za muziki. Jambo hilo Harmonize ameamua aliweke wazi kabisa kwa sababu ni jambo ambalo lilikuwa linamuumiza sana. Alikuwa hajisikii vizuri kuona watu wanatupa madongo kwa Jembe ni Jembe wakati Jembe ni Jembe hahusiki kabisa katika kumuhamisha Harmonize kutoka Wasafi kuja kwenye lebo yake mpya ya Konde Music Worldwide. Lakini pia unaambiwa jambo jingine ambalo lilikuwa likimtesa sana Harmonize baada tu ya kuandika barua ya kuondoka Wasafi ni kwamba ule mkataba ambao aliweza kusaini miaka 4 iliyopita ulikuwa unamtaka Harmonize kipindi ambacho atataka aondoke, basi atatakiwa alipe fidia ya pesa za Kitanzania milioni 500, lakini pia alitakiwa arejeshe gharama zote ambazo zimetumika kumkuza ama gharama ambazo zimetumika katika kutengeneza kazi zake za mziki.
Ukizungumzia gharama ambazo zimetumika ni pamoja na zile gharama za kushuti video, lakini pia hata zile gharama za kutengeneza audio na safari mbalimbali. Jambo hilo lilitakiwa Harmonize alipe pesa za Kitanzania milioni 500, lakini pia alipe gharama zote ambazo zilitumika katika kumblandi. Hili ni jambo kubwa ambalo lilikuwa likimtesa sana mwanamuziki Harmonize katika kipindi chote ambacho aliweza kujiondoa katika lebo ya Wasafi. Lakini siku ya leo Harmonize ameweza kufunguka na kusema kwamba amelipa kiasi kidogo cha pesa na kiasi ambacho kimebaki ni kidogo sana. Hivyo basi zile kazi zote za Harmonize ambazo alizitengeneza kipindi ambacho alikuwa Wasafi zitaendelea kuwa mali zake na ataendelea kuzitumia katika muziki wake wa Bongo Flava. Unaambiwa jambo hilo baada ya kumtesa Harmonize kwa kipindi kirefu, lakini kwa sasa amelimaliza kabisa na amekuwa huru kabisa kuendelea kutumia zile kazi zote za muziki ambazo alikuwa amezitengeneza kipindi ambacho alikuwa Wasafi. Unaambiwa kiasi cha pesa kilichobaki ni kidogo sana ambacho Harmonize ataweza kukilipa wakati wowote. Lakini pia jambo kubwa ambalo ameweza kufunguka mtu mzima Harmonize ni kwamba wakati ambao alitakiwa arejeshe kiasi cha pesa za Kitanzania milioni 500 ni kipindi ambacho Harmonize alikuwa hayuko vizuri. Imagine msanii mkubwa kama Harmonize anatamka kwamba hakuwa na pesa, ilimbidi Harmonize aweze kuuza nyumba zake tatu ili tu aweze kupata fedha ya kuwalipa Wasafi ili aendelee na kazi zake za mziki. Lakini pia unaambiwa miongoni mwa swali jingine kubwa sana ambalo wale watangazaji wa Clouds walikuwa wakimuuliza mara kwa mara Harmonize ni kuhusiana na mahusiano yake ya sasa, yaani mahusiano yake yeye baina yake yeye pamoja na Wasafi kiujumla. Harmonize ameweza kufunguka na kusema kwamba kwa sasa Harmonize hana ukaribu wowote na wale ndugu zake wa Wasafi, lakini pia wale mameneja wa Wasafi design kama wamemkunjia Harmonize. Lakini kubwa kuliko yote ni kwamba ametoa shukrani kwa mameneja wa Wasafi kwa sababu ndio watu pekee ambao wamefanikisha safari yake ya muziki kumfikisha hapo alipo leo. Lakini pia kubwa kuliko yote, Harmonize ameendelea kuwashukuru wale wanamuziki wenzio wa Wasafi aliowaacha hapo. Huwezi kumwacha kumtaja Rayvanny, Mbosso, Lavalava pamoja na Queen Darleen. Harmonize kwa kinywa chake amefunguka na kusema kwamba ni watu ambao walikuwa wakimsapoti sana, lakini pia ameishi nao maisha mengi sana akiwa Wasafi. Hivyo basi kitendo cha yeye kuondoka Wasafi haijamaanisha kwamba amevunja undugu na wale ndugu zake wa mwanzo. Undugu bado unaendelea. Sasa hilo ndio jambo kubwa ambalo limeendelea kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, ambapo Harmonize amekuwa muwazi kabisa. Sasa unaambiwa kitendo cha Harmonize kuweka wazi mambo yote ni kitendo ambacho kimepokelewa kwa mikono miwili. Wale mashabiki damdam na Harmonize ambao wanajiita Konde Gang wameendelea kumfagilia Harmonize na kusema kwamba huo ndio uamuzi wa kiume. Na ikumbukwe siku ya leo Harmonize ameweza kuachia track yake mpya ama ngoma yake mpya ambayo inajulikana kwa jina la Uno. Ni moja kati ya nyimbo poa sana ambayo inafanya vizuri kwa sasa. Hivi ninavyozungumza ni nyimbo ambayo iko one on trending. Unaambiwa pia ni jambo ambalo limewashangaza watu wengi zaidi. Na ikumbukwe Harmonize sio msanii pekee ambaye ameweza kujiondoa katika lebo ya Wasafi, bali msanii mwingine ambaye aliweza kuondoka Wasafi ni Rich Mavoko. Lakini Rich Mavoko baada tu ya kuondoka Wasafi, yeye kwa namna moja ama nyingine akawa amepitia katika misukosuko ya game lake la Bongo Flava design kama likamkataa. Lakini kwa Harmonize baada tu ya kuondoka Wasafi, design kama mashavu mengi sana ameendelea kumtokea, lakini pia kubwa kuliko yote kazi zake za mziki zimeendelea kufika mbali zaidi na ameendelea kuwashangaza watu wengi zaidi. Na moja kati ya jambo ambalo limeendelea kushangaza watu ni kwamba Harmonize baada tu ya kuondoka Wasafi amepata nafasi ya kuwa karibu sana na Rais Dr. John Pombe Magufuli. Na jambo hili limetokea ni baada tu ya Harmonize kuweza kuachia track ambayo ilikuwa ikisifia uongozi ambao umekuwa ukifanywa na Rais Dr. John Pombe Magufuli. Pia siku ya leo Harmonize aliitumia kumshukuru Rais Dr. John Pombe Magufuli na kusema kwamba amekuwa akimsupport sana Harmonize, na kitu ambacho hatukuwahi kukijua ni kwamba Harmonize alishawahi kupigiwa simu na Rais Dr. John Pombe Magufuli usiku wa manane. Yaani kwa mujibu wa maelezo ya Harmonize amesema kwamba yalikuwa ni majira ya saa 10 za usiku. Rais aliweza kumpigia simu Harmonize na akaweza kumpongeza kwa kazi zake za muziki ambazo amekuwa akizifanya, lakini pia kubwa kuliko yote akaendelea kumbrace, yani kumpa baraka za kuendelea kufanya vitu vikubwa zaidi.
Huyo ndio Harmonize. Sasa wewe ukiwa kama mdau wa muziki wa Bongo Flava, unaweza ukadrop maoni yako hapo chini ukaniambia una mtazamo gani kuhusiana na muziki wa Harmonize baada tu ya kuondoka Wasafi. Unahisi ataendelea kutusua ama ataenda kupotea?